Mambo mengi duniani yanajengwa na mazungumzo. Hata wanaopigana vita Ukraine, siku moja watakaa kwenye kiti na meza wazungumze. Mizinga na mabomu yatakuwa ndio mwisho wake. Silaha kubwa duniani mazungumzo. Mazungumzo yatakupa dalili kwamba naendelea naye huyu mtu au siendelee naye. Mazungumzo. Mfano mtu umeanza mahusiano. Mahusiano na mazungumzo, mazungumzo yanatengeneza mahusiano mpaka watu wanafunga ndoa. Kuna majina unapewa darling, kuna majina unapewa sweetie, majina unapewa kwenye mahusiano. Ukiona baadaye mtu anakuita umepiga simu, amepiga simu umezima, amepiga simu umezima. Akipokea akisema we mjinga, ujue tayari hiyo safari imekufa hiyo. Mazungumzo yanabadilika ujue. Kwa hiyo kinachoonyesha dalili bado mko pamoja ni mazungumzo yanayotengeneza mahusiano. Sasa siwezi kuwa na mahusiano na wewe bila mazungumzo. Mazungumzo ya kifa au yakiwa mazungumzo mabaya. Kwa mfano unakuwa na mtu anakuambia usinipigie simu saa 6 usiku. Hiyo ni balaa.